Ibana, jana kipindi natoka zangu site nilikutana na watu wakanipora begi langu, lilikuwa na kiasi kama 550,000. Sasa nikabolti pale, nika request pikipiki hapo kama unavyoona, nikachukua pikipiki chap chap, nikamwambia boda mkimbizie yule pikipiki yule kule mbele, kama unavyomuona kule juu, yule yule yule. Nikamwambia twende twende twende, nitakupa kiasi chochote, hata hichi bolti nitazidia. Tukamkimbiza tukamkimbiza. Sasa tumefika Temeke. Sasa hapo kuna foleni kibao. Akasema sasa hapa tupitie wapi? Ukigeuka hivi mtu kashapita yule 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 anakunja. Kaambia boda, wewe mkimbizie mkimbizie. Tukaanza kwenda. Nasema hapa huyu mbona simpati. Yule yule kule mbele na taa yake nyekundu. Nikasema huyu lazima tumshike baba. Wewe hela nyingi hizo mjue. Tukamkimbiza tukamkimbiza. Akajichanganya kwenye watu wengi, namwangalia huku simuoni. Apiga jicho namuona yule kule kavaa kibegi kama unavyoona yule kule. Kasema da, huyu nitampataje sasa? Na foleni kibao kama hivyo, unajua foleni za Dar es Salaam. Kama hivyo mtaalamu yule anakimbiza tena anaenda mbio huyo. Unajua mtu akiiba kama kawaida anaenda zake mbio. Akasema da, huyu baba sijui nisipompata hapa sijui nitafanyaje sasa. Mjomba yule namuona tu kwa tochi anamwagia vumbi tu hapo sielewi. Yule naambia boda wewe kimbia kimbia tu boda, watu wanavyonishangaa hapo njiani. Naambia boda kimbia kimbia. Mpaka mmechoka. Hebu angalieni kilichotokea huko mbele. Angalieni mpaka mwisho kilichotokea mpaka.
Leo kazi ipo, kazi ipo leo, na mimi ndo namaliza hapa leo katika.
Ehe, sasa kama mnavyoona hapo mwizi ndo nikamwona yule pale yupo karibu. Na magari hapo akawa yamepungua pungua. Sasa nikasema huyu lazima nimkamate, nimshike hapa nimpeleke kituoni. Mjomba yule pale amejiachia, amevaa shati lake jekundu pale, anawasha taa yake nyekundu. Hajaniona kwamba namkimbiza. Yeye bado anaenda mbio tu. Hapo tupo mtaa, sijui mtaa gani hapo. Haya, foleni ikaanza tena. Namuona yule kule mbele na kofia yake. Da, tumesimama kama dakika 3, chuma zikaanza kutoka. Ikamtoa mbio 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 mbio, tumemkimbiza tumemkimbiza. Nasema hapa sasa nitampata kweli. Dereva naye anatembea kitaratibu. Kaambia dereva ongeza mwendo, nitakuongezea hela. Yule kule mbele kuna hao watu wawili kwa mbele yake. Akakimbiza, vibajaji navyo vinazuia, akakimbiza, akamkimbiza. Kama hivyo unavyoona, bajaji nayo inazuia zuia hapo. Tukamkimbiza, tukamkimbiza, tukamkimbiza. Watu wanavuka vuka barabara pale, tukamwambia oa, oa piteni basi, piteni hapo, nina haraka. Si umeona magari mbele? Na haraka hapo. Fyuu, kama unavyoona njia ndefu. Watu wakimbia, tukakimbia, tukakimbia, tukamuona yule yupo kwenye roundabout pale. Tukasema huyu lazima tumshike sasa. Wewe angalia kilichotokea hapo mbele, nini kilichotokea mpaka akakamatwa. Kwa bahati mbaya au nzuri, pale mbele kulikuwa na maaskari. Sasa bodaboda wakawa wamesimama kwa kuogopa, so wajua huko watu hawavagi na hawafati sheria, hawavagi mahelmet, hawafati sheria. Chuma si ikasimama pale mbele. Usikose part 2 wajomba.